William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wameonekana kukinzana kwa muda usiozidi mwezi mmoja uliopita. Baadhi tu ya masuala ambayo yameonekana kutofautiana baina ya wawili hao ni umoja katika taifa, utalii wa kisiasa, hatima ya nchi ya Kenya pamoja na ajenda yake naibu rais ya one man one vote one shilling.
Itakumbukwa kwa uwazi mnamo tarehe 25 mwezi Mei mwaka wa 2024 ambapo naibu rais Rigathi Gachagua alikashifu vikali utalii wa kisiasa akiwaamrisha wabunge kukaa katika maeneo yao, kauli ambayo ilipingwa hadharani na mkuu wake wiki moja baadaye kwa kuwahimiza wabunge wazuru maeneo mengine.
Na washauri wabunge wetu, tekeleza wajibu wako katika constituency yako, lakini vile vile tekeleza wajibu wako wa oversight, tekeleza wajibu wako wa legislation kwa Wakenya wote, na ni lazima uwaelewe na utembee Kenya ndio uelewe.
Kila mtu achunge constituency yake. Stay in your constituency. Kila mtu amechaguliwa kwake. What we don't want is political tourism.
Wawili hao pia wanaonekana kusoma makala mawili tofauti baada ya naibu rais aliyesema kwa lugha yake ya mama kutabiri kuona giza, kauli ambayo ilikashifiwa vikali na Rais Ruto aliyedokeza kuwa kesho ya taifa la Kenya ni kuu, huku wito wake kwa maaskofu kuomba kinyume na watabiri wa giza ukionekana kumlenga Rigathi.
The future of our nation is great. We are a great nation, we are a blessed country. Wale wanaotutabiria giza na kututabiria maovu kule mbele, hizo ndimi naomba maaskofu muombe zikome.
Haya yanajiri huku kauli ya umoja wa taifa baina ya wawili hao ikionekana kutofautiana, Rais Ruto akiipa kipaumbele swala la umoja wa taifa, naye mdogo wake akionekana kujimakinisha na umoja wa eneo la Mlima Kenya.
It is also unity to enhance our relevance in the national political discourse, because when we are united, we are able to successfully bargain for our share of the national cake, as it should be.
Let us focus our energy, let us focus our attention in the transformation of Kenya, not in the division of our country.
This country is made up of regions. Regions are made up of counties, and therefore will cultivate for unity bottom up. Sisi ni bottom up people, tunaanza huko chini, tunaanza county, tunaunganisha, tunaunganisha region, tunaunganisha, tunaenda kwa national, tunaunganisha.
Vuta ni kuvute hii inayoletwa na utofauti baina ya rais na naibu wake imewaacha Wakenya wengi wakiwa na maswali balaha, wakiwataka wawili hao kuwa na uwazi kwa kinachoendelea, kwani fahali wawili wakipigana nyasi ndiyo huumia. James Baraka, Runinga ya KU,